Kwanza bwana, kibongobongo leo tuko na vijana Fresh Boys. Sasa Ijumaa iliyopita bwana, Country Boy alifanya hafla fupi ya kuwazindua wasanii wake wapya, yani Fresh Boys. So tukajaribu kupiga nao mastori kujua mengi sana kuhusiana na wao na wanalipi la kusema baada ya kuwa chini ya Father Country Boy. Hawa hapa vijana Fresh Boys.
Kwanza kabisa najisikia blessed na mwenye bahati kwa sababu sio kitu kidogo. Watu wengi wanaitafuta nafasi kama hii lakini wanaikosa, lakini sisi hapa tumebarikiwa, naweza nikasema hivyo, ku experience, sababu kupitia Country tumekutana na game nzima, industry nzima ya mziki tumekutana nayo, kuanzia kina Lunya, unajua wasanii wengine wakali ambao hata sio rappers. Tumeweza kufanya vitu vingi, tumeshare muda mwingi, mawazo na vitu kama hivyo. Kwa to us ni very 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 big chance na we are very proud, au sio? Na Watanzania tunaomba tu wajue kwamba tumezungukwa na watu sahihi kwenye game. Kwa hiyo kitu ambacho tutaenda kukitoa kwenu ni kitu ambacho ni bora, yani kitu ambacho kilikuwa kina miss kwenye group artists mtaenda kukipata, na tumecover nyanja zote, ndio maana tuko wanne. Kwa vitu ni vingi, wajiandae tu wakae mkao wa kula.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Six to Good.
Na hapa kuna namba 6, 6 Kizungu. Hapa
T-Boy Millie au Montana.
T-Boy Montana.
Yeah.
Ayo Montana.
Sure.
Hapa
Kuna Jeezy, G E E Z Y, Jeezy.
Jizi.
1000 degrees.
Nyuzi.
Nakubali, nakubali.
Yeah, sir.
Nakubali.
Kwa sasa hivi tumeamua tu introduce nyimbo moja single, lakini very soon tuna introduce EP, tutatoa EP kwa ajili ya Fresh Boys, mashabiki wao waweze kuwasikia vizuri. Lakini tumeona tuachie nyimbo moja kwa sababu ya target zetu ambazo sisi plani zetu ambazo tunazo kwa sasa hivi. Kwa hiyo package ambayo tunayo, tuna nyimbo moja ambayo tuna introduce leo, tunaomba mashabiki waweze kuwapokea. Fresh Boys kama hivyo unavyoona ni watoto wa kimaskini. Sisi tunajitoa kwao. Sisi sio tajiri. Ukimwangalia Country Boy sio tajiri kabisa. Ni mtu ambaye ana hustle sana, anapambana usiku na mchana, halali kabisa. Anapata kipato ambacho angeweza kumpa hata mtoto wake. Umeona? Na ukiangalia kwa sasa hivi industry inavyoenda, kuna watu ambao hawawezi, yani wana kipato lakini hawawezi kumsaidia mtu. Kwa Country Boy amefanya mfano mkubwa sana na ana moyo wa kutoa. Tunaomba mashabiki wa industry ya mziki, wanaopenda mziki wamsupport Country Boy, wasupport Fresh Boys. Hawa vijana wanahitajika kusapotiwa kwa asilimia kubwa, kwa sababu investment yao ambayo inafanyika ni kubwa sana. Ila mtu ambaye anawekeza muda na kutoa hizo pesa bado ni mtu ambaye anapambana usiku na mchana. Country Boy sio tajiri. Kwa hiyo inabidi tusapotiwe.
Japo hapo bwana, meneja wa Fresh Boys amesema kwamba Country Boy hana mpunga kama ambavyo umesikia hapo, lakini za ndani zinasema kwamba Country Boy bwana yuko vizuri, na tumepewa faili kwamba Country Boy bwana amewakodia vijana bonge la apartment, ambapo vijana hao bwana ndipo ambapo wanaishi. Hebu wasikie vijana wenyewe bwana wakijibu kuhusiana na hili.
For now hatuwezi kuliongelea hilo, labda management, lakini tunahitaji muda mwingi sana wote karibu, si unajua, kwa sababu kuna issue za kurekodi kama hivyo kutoka kuongea manager, tunarekodi karibia kila siku. Kwa hiyo tunahitaji muda wa sisi kuwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo sisi na management tuko vizuri na tunawahakikishia tu watu wasio na hofu na sisi, tunaomba tu mapokezi yao kama hivyo. Watu wengi wametokea kutusupport, wewe mwenyewe umeona ni jinsi gani wanatuamini na bado still wanahisi tuna nafasi kwenye game. Kwa hiyo through pia watu wanaweza pia wakatusupport. Tumeachia nyimbo leo, maana yake nini? Yeah.
Bwana, unasema Country Boy hana hela lakini ameweka vijana apartment na ninaambiwa sasa hivi karibia mwezi wa tatu unaenda. Bwana, Country Boy ni kweli maskini, anaweza kuweka nyinyi apartment?
Kama yeye alivyosema kwamba sio kwamba ni ana hela, lakini ile ana moyo wa kusaidia. So yeye ameamini katika kipaji chetu na uwezo wetu, amewekeza katika hiyo kwamba anaamini kwamba tunaweza tukafanya vizuri na tunaweza tukamfanya awe proud pia. Kama unavyoona kila mtu ambaye yuko hapa ni watu ambao wapo kwenye industry ya mziki, ambao wanafanya mziki na tunawasikia sisi wenyewe tunawaangalia kama our idols. Kwa hiyo wao kuja leo kutusapoti ni kitu kikubwa sana, na hiyo yote ni Country ameifanya. Hiyo issue haijaletwa na hela wala nini, ni ile love tu.
Alafu ngoja due Country ana hela.
Kati ni tajiri.
Mbona ameweka vijana apartment?
Kuweka vijana apartment ni vitu ambavyo sio big deal.
Amekuwa rais wa Yanga sasa.
Sikiliza, sikiliza.
Namna mnavyoiweka ni kama Country bwana hana kitu bwana, tumsaidie bwana.
Sawa. Ana kitu, ni kweli ana kitu.
Country tajiri bwana.
Sisi tunakula mlo mmoja kwa siku.
Mkiwa apartment hapo.
Umeelewa? Yeah. Kwa hiyo usiseme kwamba Country Boy ni tajiri, ni mtu ambaye anapambana, ni maskini. Angalia hawa vijana wametoka kwenye familia duni, wanasapotiwa na tunahitaji support kubwa sana.
Kama hiyo unayotuonyesha.
Kwa nini ngoja? Kwa nini Country sawa, sana mtoto au hujui kama ana mtoto? Kwa nini asitoe hizo fedha ambazo anawekeza kwa vijana akaweka kwa watoto wao? Yaani kwamba akamlipia mwanae basket, unajua basketball mtoto wake anacheza, unajua ni shilingi ngapi? Hujui. Kwa hiyo sometimes mzee, kuna love, mtu anaamua tu